Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na hadithi za Kitabu al-Bay. Nasema mwenyewe hapa bai'ul hayawani wastithna rukubihi, bei ya mnyama kuuzwa na kufanywa istithna ya kuvuliwa kule kumpanda. Umuuzia mtu mnyama lakini wewe utampanda kama utakavyosikia hapa sasa hivi, kisha tena ukamaliza haja yako tena ndo unampeleka mwenyewe yule mnyama yule aliyomnunua yule. Wa an Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiallahu anhuma, hadithi kutoka bwana Jabir bin Abdullah Al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, yeye na babake maswahaba. Annahu kana ala jamalin, annahu hakika kana alikuwa ala jamalin, juu ya jamaa, juu ya ngamia. Ile jabali imenikalia mdomoni kulisema. Alikuwa juu ya mnyama ngamia, ala jamalin, juu ya ngamia, lahu, ngamia wake. Kad aya, ngamia huyo kasumbuka, kapata tabu, mpaka amechoka, hataki kwenda. Kad aya, fahamu eh? Aya nasema asabahu tabu hatta kalla an sayr, ngamia kapata tabu mpaka sasa amekuwa amechoka na kwenda, hataki kwenda. Kapunda kirongo mshamzuka ikiamua sasa haendi, haendi, piga vigongo mpaka utupe chini. Haya, fa arada an yusayibahu, huyu bwana Jabir radhiallahu anhu akataka kumwacha ngamia ende zake, bwana nataka basi, kama hataki sasa ananifanyia ushindani mrefu, basi bora nimfungue kamba. Haya basi nenda utakapo mwenyewe, niko huru, nikuachie. Fa arada an yusayibahu, kama alivyoandika an yatrukahu, huku tutakuja kusikiliza ndani ya Ibana. Qal, akasema Jabir, falahiqani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akakutana na mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fadaali, kaniombea dua, wadharabahu, akampiga huyu ngamia. Fasara sairan, akaenda mwendo ngamia huyu, lam yasir mithlahu, hakuwa na mwendo ambao alikuwa anakwenda kama baada hapo. Mnyama wakati mwingine hakusikii, akipigwa kigongo ndo mara anakwenda mbio, lakini hii kwa baraka ya Mtume sallam, basi akawa kachapuka, akawa na mwendo mkali kweli kweli kuliko ule mwendo aliokuwa nao kabla. Mfahamu eh? Wanyama hawa bwana. Kumbuka bwana mmoja na punda wake kule Lamu, mtukana kama binadamu. Wale matusi siwezi kusema, basi hivi ana mtusi lake mwenyewe anasema nao wale. Isikia ndio mtusi hapo mtacheka nyote hapa, si pale kutoa matusi. Abebesha mizigo punda wake. Basi huyu punda akaanda, akawa baada ya kupigwa na Mtume sallam, akawa sasa amekuwa na mwendo mkali. Hapo nyuma hakuwa na mwendo kama huo. Mnyama anakuwa hana akili wakati mwingine. Wewe bebesha mzigo hataki kwenda, basi ukimgusa ule utupu wake nyuma kule atakwenda mbio, kaona kama kashika kitu gani, mbio nyingi kweli kweli. Ndio anakimbia asiguswe tena, kumbe alikuwa anamgusa ndio uko naye pale. Sasa huyu kapigwa na Mtume sana, akawa na mwendo mkali kuliko ule mwendo alikuwa nao kabla. Faqala Mtume sallam akasema, bi'inihi biuqiya, niuzie mimi ngamia kwa uqiya. Uqiya ni dhahabu, sijui ndio ina uzito gani uqiya. Qultu, nikasema la, Na mali yake mwenyewe kamkatalia kumuuzia Mtume sana huyu sahaba huyu, mtukufu huyu bwana, lakini hapa amekataa kumuuzia Mtume. Huyu ndio yule ambaye sahaba wakati nachumbuliwa Khandaki akamwona Mtume sallam tumbo lake limeingia ndani kwa njaa, akajua huyu bwana, akajifunga kijiwe, akajua bwana ana njaa huyu. Katika wakati nachumbuliwa Khandaki, Khandaki imechumbuliwa muda mrefu ile, karibu mwezi takriban. Akarudi kwa mkewe akamwambia, bwana, nimekuja hapa nimemuona Mtume sallam kashikwa na njaa kiasi cha kwamba sijaweza hata mimi kuvumilia. Je, kuna chochote? Anamwambia kipo, lakini kiasi cha watu watatu wanne watano tu. Ambia basi mwite na watu wawili watatu tu basi. Akaenda zake yule bwana Jabir akamwita Mtume sana, bwana, na nyumbani twende kidogo, kuna chochote ukapate. Mtume kawaita wote watu wa Khandaq. Akaa bwana Jabir anaona jeshi linateremka hivi kwake, akasema no. Akamwambia mkewe, ambia nimekwambia nini mimi wewe? Nimekwambia uje na watu wawili watatu. Anambia mimi nimesema vile vile unaambia mke wangu. Nimemwambia mimi huyu bwana vile vile ulivyosema, nimemwambia hivi. Sasa anakuja na watu hao, tuangalie tena nini kitatokea. Basi akaingia Mtume sallam, akaona watu wamebabaika wale. Yule bwana Jabir na mkewe radhiallahu anhu. Unafahamu? Basi akaingia akamwambia jiko liko wapi? Kwa sasa kachinjwa, anambia mimi na mbuzi wangu, kachinja mbuzi tu, kawaita na watu kidogo tu. Basi akaingia jikoni Mtume pale kwenye mbuzi pale, kwenye supu pale panakorogwa na yeye ana dua zake, na kwenye kando la unga akaingia pale, akasema hapa sasa hivi ngoja tuchome mkate. Unafahamu? Akawa anasema pale kwenye kando lake lile unga, akaambia sasa anzeni kuchoma mikate na supu tayari, anzeni kupakueni supu. Likaingia dufa baada ya dufa, kikundi baada ya kikundi kinaingia. Kaa watu wamekaa huko tena, kuna ahli sufa ndani huko. Sasa sema leo ndio mteremko hapa mzuri huu. Radhiallahu anhum wardahum. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao bwana. Watu wakapiga mikate kwa supu na michuzi. Wakaingia wengine wale kuko nje wakasema sijui nataka tutapata sisi. Wakiingia wale wengine wanapiga, wale kuko nje wasema hata sijui kama kitabaki kitu ndani. Wakaingia mpaka wakamalizika wote. Nimesahau lile jeshi lilikuwa sijui idadi ya watu wangapi. Sijui 700 sijui mia ngapi, sasa. Wakapiga wakashiba wote. Mchuzi kabaki ndani, supu na mikate ile kabaki. Akatazamana bwana Jabir na mkewe na Mtume sallam, na yeye Mtume akala, akamwambia sisi mnaweza kuagea na majirani zenu. Wako watu wema mpaka leo sasa hivi kama hivyo, wanazo baraka hizo za Mtume na sallam. Wanaweza kufanya vitu kama hivyo, tusione labda Mtume tukafanya. Kuna watu wema wanaweza kufanya mambo kama hayo. Sasa tushasikia habari ya Habibu Omar bin Sumait katika kwa Sharifu Musa. Watu kumeingia wengi. Boko boko sijui nikatengenezwa, riwaya zikiwa nyingi tena inakuwa riwaya ikiwa na turuku nyingi, unaweza kupokea riwaya mara ndani ina kitu kimeingizwa. Sasa baada ya kwa boko boko likatengenezwa ikafanywa kama shurba sasa. Watu wakala shurba baada ya boko boko, lakini mradi watu wote wakapata kula yao. Ala kulli hal, huyu ndio bwana Jabir huyu basi. Sasa anasema hapo kamkirimu Mtume hivi. Sasa hapa katika mambo ya muamalati ana haki. Mtume sana anamwambia binihi, niuzie huyu ngamia. Anambia la, siuzi bwana. Ngamia kishakuwa na mwendo mkali kama huu sasa hivi. Hata nikikuuzia wewe nitakuwa kama na kitu kidogo kuuzia kitu wewe mtu wa Mungu nipunguze kidogo, huyu nitataka kumuuza pengine kwa mtu mwingine nitapata bei nzuri sana. Basi nasema la. Thumma qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia tena kusema binihi. Tusikilize vizuri. Mwanzo kasema binihi biuqiya. Qultu la, bwana Jabir anasema hapana, sijauza bado. Thumma qala binihi, akamwambia niuzie. Hakurudia kusema ile neno biuqiya. Fahamu eh? Haya, tuendeleeni. Anasema fabituhu biuqiya, nikamuuzia kwa hiyo uqiya moja. Washtaratu, lakini nikamwekea sharti, nikiweka sharti humlatahu ila ali, ngamia yule kunichukua mimi anipeleke mpaka kwa watu wangu. Nishamuuzia, lakini sasa hivi huyu ngamia mimi kaeka sharti mimi niende naye mpaka nyumbani kwangu kwa watu wangu, kisha tena utakuja kuchukua ngamia yako au nitakuletea mwenyewe.
Lakini alikuwa na virago vyake juu yule mnyama. Falamma balaghtu, nilipofika, ataituhu biljamal, msikia maneno, nikamwendea na ule ngamia. Fanaqadani thamanahu, Mtume salama akanipa mimi ile thamani ule ngamia, ile uqia aloitaja yeye mwenyewe Mtume sallam. Sawa? Hapa inaonyesha bei kwamba mtu unaweza kumwambia niuzie saa yako, niuzie baskeli yako, gari yako, nyumba yako kwa kiasi kadhaa, ukataja wewe mnunuzi. Tufahamu kwanza hivyo, unafahamu eh? Na yule akaona imewafika, ambia basi nimekuuzia au nimekubali. Nategemea katamka tamko gani? Niuzie, nimekuuzia. Je, umeniuzia mimi kwa kitu kadhaa? Nimekuuzia. Je, umeniuzia? Nimekubali. Sasa fanakadani thamana, wakanipa thamani yake. Thumma rajatu, kisha nikarejea. Fa arsala fi athari, akatuma Mtume sallam ujumbe nyuma yangu, baada mimi kuondoka tu pale pale akatuma mtu nyuma yangu. Faqala, akasema aturani ma kastuka liakhudha jamalaka, hivyo unanidhania mimi nimetaka unipunguzie huyu ngamia thamani yake ili nimchukue huyu ngamia wako. Aturani, hivi unanidhania mimi ma kastuka, nimetaka unipunguzie, liakhudha jamalaka, nipate kumchukua ngamia wako. Khudh jamalaka wa darahimaka, chukua ngamia wako, chukua na hii dirhamu yako, dirhamu zako. Katoa Mtume sallam, fahuwa laka, ni yako hii. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa hadha siyaqu li Muslim, lakini hii mtungo huu wa hii matni hapa hadithi ndio namna alivyopokea al-Imam Muslim rahimahullah. Ukienda kwa Sahih Bukhari utakuta pengine imekwenda vingine tofauti kidogo labda. Wa an Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, hadithi tukana bwana Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, annahu hakika yeye kana ala jamalin lahu, alikuwa juu ngamia wake, qad aya ay kalla ani sairi, choka na mwendo, kataabika mnyama taabani. Fa arada yusayibahu, akataka kumwachia. Qala falahiqani Rasulullah sallam, akasema akanikuta mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, fadaali, akaniombea dua fadharabahu, akampiga huyo ngamia. Fasara sairan, kenda mwendo, lam yasir, chini ndani ya sheleu imekosewa hapa imeandikwa lam yura mithlahu, pameondoshwa lam yasir kama ilivyo juu, pameachwa siri, mtu atengeneze lam yasir mithlahu, naweza kupia na maana inakuja lam yura mithlahu nini, hakuonekana mfano wa mwendo kama huo, inawezekana, lakini uzuri bora kurekebisha.
Yasiri.
Lam yasir ndio sawa kama ilivyo juu kwenye matni huko, lam yasir mithlahu, hakwenda mwendo kama huo, achapuka kana mwendo mkali. Lam yasir, sara yasiru, imeondoshwa yeye kwa sababu gani? Ya jazmi, kujazimishwa. Lam yasir kwa sara yasiru, mudhari yake imeondoshwa yeye kwa sababu ya kujazimishwa. Haya, faqala bi'inihi, Mtume sema niuzie biuqiya kwa uqiya. Qultu, nikasema la. Thumma qala, kisha akasema tena Mtume sallam bi'inihi, niuzie. Fabi'tuhu, nikamuuzia biuqiya, kwa hiyo uqiya. Washtaratu hamlatahu, nikamwekea sharti kuchukua ule mnyama, kuchukua manake mzigo wake, bidhamil hayl ay alhamdu alayhi, kumbebesha mzigo ule mnyama manake ila ahli, mpaka kwa watu wangu. Alhamdu manake kumbebesha mzigo, mbebesha mpaka kwa watu wake, kwa watu wangu. Falamma balaghtu, nilipofika, ataituhu, nikamwendea Mtume sallam na mnyama, nikamwendea naye biljamali, na ngamia. Fanakadani, akanipa pesa mimi. Fanakadani thamani, akanipa thamani ya yule ngamia. Thumma rajatu, kisha nikarejea. Fa arsala fi athari, akanitumia ujumbe athari maana baada ya kuondoka tu mimi pale nyuma yangu. Faqala, akasema aturani bidhammi almuthanna, te hiyo ina dhumma juu, alfawqiya iliyokuwa nukta mbili juu, almuthanna ya nukta mbili, alfawqiya juu. Ai tadhunnuni, hivi unanidhania mimi, ma kastuka, almumakasatu almukalamatu fi naqsi fi thamani, kusemeshana na mtu kwamba akupunguzie katika bidhaa, katika thamani, thamani akupunguzie. Unaweza bana kitu chochote ukinunua unaweza kumwambia muuzaji akupunguzie bana. Hata ukifika petrol station pale lita moja 1500, unipunguzie japo kidogo. Wewe mwenyewe anaweza kuona maajabu hii fixed price Basi nitakuongezea, basi nitakuongezea robo lita juu kwa kufanya bashishi. Je, una uwezo kufanya hivi yako ni? Tumepewa nafasi hiyo. Basi. Kumbe inakuwa na faida, unaona. Kuliko kunyamaza kimya, watu wengine wanasema sasa umezidi. Kila ukiingia kwenye maduka humu unatakiwa mtu upatane. Wengine wakwambia hakipungui kitu, basi wewe jaribu tu. Unaweza kupunguziwa bila matarajio yako. Hali hii iliyokuwa sasa hivi, itakiwa kila wakati mtu utake kupunguziwa bidhaa. Basi Mtume amwambia, akasema maneno haya, aturani, hivi unanidhania, makastuka, nimekutaka wewe unipunguzie, liakhudha jamalaka, nipate kumchukua ngamia wako. Khudh jamalaka, chukua ngamia wako huyu, wadarahimaka, na dirham zako, fahuwa laka, ni zako. Muttafaqun alayhi. Wa hadha siyaqu Muslim. Fi hadithi dalilu, ni dalili ala annahu la basa bi talab al-bay, hakuna ubaya mtu kutaka bei ila rajuli, kwa mtu, lisilatihi, kwa sababu ile bidhaa yake, biashara yake, lisilatihi, wala bilmumakasat, wala bila kutaka kupunguziwa. Wa annahu yasihu al-bay'u, inasihi bei pia katika hii hadithi ya annahu hakika hali hakika hali na shani yasihu al-bay'u, nasihi bei lidabati, kwa mnyama, wastithnai rukubiha, na kuvua kumpanda vile, waambie wewe ushamuuza lakini uweze kumpanda kama huyu jamaa alivyofanya, kaweza kumtumia kumpanda. Walakin aradhu hadithu nahi an bei thanaya, thanaya. Kuna hadithi inakataa wasiati na itakuja mbele huko. Haya, na vitu naviacha, sitaki kutatiza watu. Kitu muhimu ndani ya kitabu cha pili inatueleza vizuri. Haya, nasema
Samahani ustadhi, kidogo mimi hapa kidogo sijakaa sawa.
haya
Ilikuwa kuwaje mpaka akamwambia kauli hii, aturani makastuka la akhudha jamalaka?
inaonyesha ile bei aliyoitaja mwanzo, ile bei ile kama kiwango kidogo, ndio maana akakataa yule. Ni usebi ukia kama kuna itakuwa hiyo uweze kwa ukia tu, lakini ni thamani kitu cha dhahabu za ukia, lakini sasa alafu ikatajwa kwa dirham, kamwambia chukua ngamia yako na dirham zako. Sasa inaonyesha ina hii ukia ina wizani wake, na kwa katika dirham inakuja kiwango kadhaa, na hizo dirham pia hazikutajwa hapo. Hata ndani ya sherehe pia hakutaja dirham kama zilikuwa dirham ngapi, lakini kuna vitabu sisi vimetiwa mawazini wal makial, vitabu vya kifiki vimeweka kawaida kujua vipimo hivi. Unaweza kuona ukia inakuja katika mizani ngapi, je katika dirham zinatoka ngapi, je au dinari inatoka ngapi. Viko vitabu siku hizi vimechapishwa, wanazuoni wafanya kazi. Haya, kwa hivyo tumemalizana. Haya basi, fiqhul hadithi inatufahamisha istihbabu dhikri al-ashya allati tazidu fi fahmi al-hadith al-wajhi. Inapendekeza mtu kutaja vitu ambavyo inazidisha katika kufahamu hadithi kwa njia yake. Huyu ilikuwa ataje tu hii bei. Mtume samba alimtaka ngamia yangu, lakini kaanza kutaja na mnyama wake, kaanza kupata tabu, sijui hivi bwana. Inapendekezwa ufanye kama hivyo katika mazungumzo yako. Pendekezo katika kutaja vitu katika mazungumzo kwa njia zake kama hivyo. Adhimu ihtimami nabii sallallahu alayhi wasallam bi ummatihi. Pia hadithi hii imeonyesha ukubwa wa ihtimamu aliokuwa na Mtume, hamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, hata bishani dawabi, mpaka katika jambo la wanyama. Kamaona mnyama akapata tabu, vipi? Kamwombea dua, mnyama akampiga, kumharakisha, haikutosha, akamwambia niuzie mimi. Yote ile rehma na huruma alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaona huyu kasumbuka na mnyama huyu. Lakini jamaa ndio kama ulivyosikia hapo. Dua al-fadhil al-mafdhuli, hadithi inaonyesha aliyekuwa bora kumwombea yule ambaye aliozidiwa kwa utukufu. Al-fadhil alikuwa mtukufu, al-mafdhul aliozidiwa kwa ule utukufu. Mtume akamwombea huyu. Mfahamu ile fadaali, akaniombea dua mimi. Ingekuwa kama fada kanita, ingekuwa fadaani kanita mimi. Fadaali kuniombea dua, Daa alayhi kumwapiza. Daa lahu amemwombea dua. Daa alayhi amemwapiza. Herufi zinageuza maana. Geuza maana tu. Jawazu darbi dabati lihasiha ala siri, imeonyesha hadithi hii nafaa kumpiga mnyama, lakini kwa sababu nini? Kumhimiza apate kwenda na mwendo. Sio hapa hapa nambebesha maboriti, bebesha vipolo vya saruji, boriti zile zinaburitika chini ardhini, kurr, wewe Sijui namna gani binadamu kuwa na mshipa kibinadamu, tabu sana kuwa na hisia zile sensi zake zinafanya kazi kwamba hivi ninavyofanya kwamba sivyo. Tabu sana binadamu kuwa na hisia namna zile, akiwa nazo basi ni neema kubwa nayo. Sasa mnyama umefunga buruti huko anaziburuta. Sasa fikiri wewe mwenyewe zile mule kuburuta kwake inapita kwenye mawe, mara inapanda huko inashuka. Yeye umemfunga nayo, hasikii dhiki yule mnyama. Sasa wewe fikiria wewe ukifungishwa kama vile alafu vitu kama vinaburutishwa chini vinaburutwa, utasikia vipi mwili wako? Maana yule kiumbe sio kama ni kiumbe. Je, ukifanywa wewe vipi? Utaweza hivyo? Binadamu sasa anabeba mzigo bwana. Kuna watu wanaweza kubeba kilo 50, watu wanabeba kilo 100, wale chukuzi wenye ubavu. Sasa mbebeshe kilo 50 huku 50 huku, ndio nzito aka tukongeze basi sasa. Uwe huku unabeba 50 huku 50 huku unakwenda nazo, tukuweke huku 75 huku 75. Atasema mimi siwezi kwenda. Kwani huwezi kwenda? Mbona si mnyama unabebesha mzigo zaidi kuliko hivyo ambavyo anaweza kubeba. Sasa anabeba mzigo mzito mnyama, kisha anampiga vibaya sana. Anampiga vigongo, migongo mikubwa mikubwa, anapiga gongo, anapiga gongo, na yeye kakaa juu ya mnyama. Hata hana hisia za kibinadamu. Kwanza kwamba kula yake inapatikana sababu ni ule mnyama, alafu yeye anamfanya mambo hayo. Kwa hivyo kumpiga huku kumejawizisha, lakini sio kumpiga kama wanavyopiga hawa jamaa, kupiga hawa mapunda na ng'ombe. Ukienda huko mashamba utaona, na si hapa Unguja, mpaka Arabuni pia wanafanya hivyo hivyo. Mtume salamu, mnyama umeshamaliza kazi yake, unamwenda na safari, umefika pale umepumzika, basi na mnyama mshushe mzigo. Wewe umeshuka kupumzika, na mnyama mshushe mzigo naye apumzike. Fungue kidogo kamba kamba vifupi, irefushe apate kujikunjua kunjua, aende huku arudi huku. Man la yarham la yurham, asirehemu naye harehemiwi. Usijione kwamba una mnyama unafanya, asi mtu anafanya biashara, unajua mnyama kakaa anauza figili, gari lile kamfunga ule punda, kakaa juu ule mnyama anauza figili yeye. Tumeona Arabuni, kakaa juu ya gari anauza figili. Vipi utauza figili juu ya gari na wewe ule punda umemfungisha nalo ile gari? Anakaa pale sijui masaa mangapi. Haiwezekani vile. Fungua gari, mnyama mwache pembeni, zile figili zako ile gari litundike tundike namna yote, mtu figili ataziona pale atanunua. Nafikiri yako mbele tutaona kuhusu haki za wanyama. Lakini hapa imetufundisha pia hadithi hii kwamba unayo haki ya kumpiga mnyama ili kumuhimiza mwendo wake achapuke, sio mwendo legelege. Pia jawazu talabil bei min sahibi sil'a, imeonyesha hadithi hii nafaa na juzu kutaka wewe uziwe kitu kwa mtu mwenye bidhaa yake, ukamtaka yeye mwenyewe niuzie, kama Mtume alivyomwambia sallallahu alaihi wasallam, binihi biuqiya, niuzie huyu ngamia kwa uqiya. Walau lam yu'lin an niyati bi bay, japo yule jamaa hakudhihirisha kwa nia ya kutaka kuuza, lakini nafaa, unaweza kumwomba mwenye bidhaa akuuzie bidhaa yake. Pia hadithi inatuonyesha, inafahamisha jawazu mubadarati shari bitasiri sil'a, inajuzu kumkimbilia haraka mule mnunuzi kutaka kuuzwa ile bidhaa. Kama Mtume sallam, niuzie. Jawazu al-idrabi anil bay min ghairi dhikri sababi fi dhalika. Sikufahamu vipi? Jawazu muawadatu shari bi talabi al-bay min al-bai, inajuzu kurudia ule mnunuzi kutaka kitu bei ile kutoka kwa muuzaji. Mtume akamwambia mara kwanza sallam, binihi biuqiya, jamaa akasema la. Karudi tena akamwambia binihi mara ya pili, basi naye inafaa kurudia muawada, kurudia. Idh la'allahu bada lahu fi dhalika jadidi, kamwambia mara kwanza niuzie kwa uqia, akamwambia hapana. Kamwambia mara pili, ndio idh la'allahu bada lahu, idh la'allahu bada lahu fi dhalika jadidi, huenda likamdhihirikia jambo jipya. Yule bwana mbona kaniambia mara pili muuzie wewe? Akamwambia basi, lakini nimeweka sharti, nikiweka sharti kwamba mimi niende na mnyama mpaka pale fulani, kashusha mzigo wangu na mwenyewe, kisha nitakuletea. Kuonyesha bei imesihi kwa mpango kama huo. Bayanu anna man dhakara li sila thamana, pia hadithi inatufahamisha kwamba bainisha kwamba yule aliyotaja ile katika ile bidhaa ile akaitaja thamani, thumma awada dhikra shira, ikisha akarudi tu kutaja kutaka kununua, mfahamu. Falmaana annahu ala thamani alladhi kana dhakarahu awalan. Mtume sallam alimwambia huyu nani, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu, binihi biuqiya, Jamaa akajibu asema la. Akamtajia tena binihi, hakumtajia ukia mara pili. Ndio maneno haya anasema humo katika Ibana, inajuzu kutaja kwa ile bidhaa, kutaja thamani mwanzo, kisha ukarudi kutaja kununua tena. Falmaana, kwa maana anao ala thamani alladhi kana dhakarahu awalan, kwa thamani ile ile alitaja mwanzo. Anambia niuzie kwa ukia moja, wasema hapana. Kisha akamwambia niuzie bana huyo ngamia, hakutaja tena ile pesa. Ambaye alipokubali, na maana thamani ndio ile ile ukia. Tumefahamiana eh? Haya. Pia hadithi inatufahamisha jawazu talabi tanqisi min thamani sila, na juzu mtu kutaka kupunguziwa katika ile thamani ya ile bidhaa. Unauza kiasi gani? 100,000. Nifanyie mimi kwa 80. Unapunguza 20,000, napunguza 20,000, niuzie tu. Za maslaha nayo kwako. Mimi naona nikupe 80. Tuwafanya biashara wengi humu ndani sasa hivi. Wanasema mbona anasema maneno hayo? Upunguziwe, unaweza una haki ya kusema hivyo. Na pia muuzaji ana ujanja. Sikiliza bwana. Wauzaji wengine laini anamlainisha mnunuzi. Sikiliza, papasa paki bega. Mimi nitakupa wewe kwa 95. Papasa na kibega na nitakupa kwa 95. 100,000 mimi nitakupa kwa 95. Ah, mfungie. Basi akikubali basi kubali. Mfungie uzuri, mtilie ndani ya mfuko fulani basi huyo. Wauzaji wengine wanaanza wao bwana. Kiasi gani 100,000? Kashangaa, nitakufanyia kwa 95. Mfungie, toa mfuko mtilie. Basi ndio biashara inavyokwenda. Si lazima mnunuzi ndio atake kupunguziwa. Hata muuzaji akiwa na uhodari anapunguzia mwanzo. Mayamini tu asiingie kati hapo. Wallahi mimi nakupunguzia wewe tu basi. Ah, hapana. Au yule ambaye wallahi mimi nakwambia kweli, sina kama na pesa, pesa ndio nazo na mipango nazo, ndio maana nakwambia unifanyie kwa. Pia ina haja kula viapo. Hivi vitu bila kiapo. Hatari viapo ndani ya biashara. Haya. Jawazu talabi tanqisi fi thamani min thamani sila. Hadithi na fiki kubwa hii. Jawazu ishtirati sharti mal bei. Na juzu kuweka sharti moja bei. Ina khilafu mambo haya. Naacha mambo ina khilafu, tusibabishane. Na kuna zetu hadithi hapa tumefahamu kiasi fulani, si ndio bwana? Naam. Wa anhu, na tukana bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala, amesema a'ataqa rajulun minna 'abdan lahu an duburin wa lam yakun lahu malun ghayruhu fadaa bihi an-nabi sallama faba'ahu, muttafaqun alayhi. Hadithi kutoka na bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma qala, amesema a'ataqa rajulun minna, kuna mtu katika sisi ameacha huru, ay min al-ansari, katika mansari ameacha nani? Abdan lahu, mtumwa wake, an duburin, maana yake mtumwa huyu alimlindikiza, alisema kama usema dabbartuka, kama mtu kumwambia mtumwa wake nimekulindikiza wewe, mimi nikifa wewe huru. Ndio tadbiri eh? Amemlindikiza Kiswahili chake, dabbara abdahu, amemlindikiza, nitakapokufa wewe huru. Kwa mlango mbele katika fiqh tunasoma ile al-Yaqut Nafis, tutakuja kuona hata hii Bulugh Maram tutakuja kuona inshallah taala mwisho. Sasa huyu alikuwa kamlindikiza mtumwa wake kwamba mimi nikifa wewe huru. Mfahamiana? Sasa huyu bwana anasema ataka rajulun minna abdan lahu, ameacha huru mtu katika sisi mtumwa wake, anduburi, kutokana na mtumwa huyo kwamba alikuwa amemlindikiza, amemwambia kwamba mimi nikifa wewe huru. Walam yakul lahu malun ghairu, wala hakuwa na mali mtu huyo isipokuwa ndio huyo mtumwa wake, ndio rasilimali yake, ndio mali yake. Fadaa bihi nabii sallam, mtume sallam akamwita, ambia hapana. Fabaahu, mtume akaingia kati yeye, mtume sallam akamuuza yule. Tazama huruma za mtume sallam, huyu mtu hana kitu chochote, vipi anamwacha tu mtumwa huyu, huyu naye hana chochote, na alikuwa kamlindikiza kwamba nikifa wewe huru, alafu kuna yani nikwambia nakuacha huru sasa hivi. Basi a'taqa rajulun minna, ameacha huru mtu katika sisi, katika manswari. Ai, inatokana bwana Jabir amesema qala a'taqa rajulun minna, ameacha huru mtu katika sisi, ai min al-ansari radhiallahu anhum, abdan lahu, mtumwa wake, anduburin, manake ai baada mautihi taqulu dabbartu al-abdi, mfahamu eh? Maana baada ya mauti taqulu dabbartu al-abd, nimemwacha nimemlindikiza mtumwa. Idha allaqtu Idha allaqta bimautika, ukiwa umefunganisha na kufa kwako. Itqahu, kule kuacha huru, wa huwa tadbiri, ndio inaitwa tadbiri, kulindikiza. Basi ataka rajulu minna abdan lahu an duburi, kwa sababu ya hii kulindikiza, maana kamweka huru kwa kumlindikiza kwamba mimi nitakuacha huru, mimi nikifa wewe huru. Maana ile nafikiri njia iliyopita mwanzo imepita sivyo? Kasema wapi mhadithi? Naam. Ai, wakati tasmiyatu kabla ndio hivyo hivyo, kumwacha kwenyewe baada ya kufa kwake, sio kwamba kamlindikiza alafu akasema namwacha, itakuwa si tadbiri hiyo. Tumefahamiana? Kamwambia mimi wewe utakuwa huru mimi nikifa, basi ndo kumwacha huru kwenyewe huko, sio kwamba kamlindikiza alafu akasema nakuacha huru, kafanya hivyo. Sasa ndio maana Mtume akaweza kutengua, ndio Mtume sallallahu akaweza kutengua. Haya, akasema andubur bi dhammi dali almuhmala wa dhammi almuwahhada aidan, dali hiyo isiyokuwa na nukta ina dhamma na be hiyo ina nukta moja chini pia ina dhamma. Dubur lam yakul lahu malun, hakuwa na mali mtu huyo, ghairu, isipokuwa huyo mtu mwake. Fadaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akamwita, fabahu, akamuuza yule mtumwa, fabaahu, akamuuza yule mtumwa. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa akhraja Abu Dauda wa An-Nasa'i an Jabir aidan wasamma fihi al-abd والرجل ولفظه عن جابر أن رجلا من الأنصار يقال له أبو مذكور. Huyo mtu huyo anaitwa Abu Madhkur. Ataka ghulama lahu, amemwacha ghulamu wake, mtumwa wake, yuqalu lahu Abu Yaqub, anaitwa Abu Yaqub. Anduburi, kutokana na kulindikiza kwake, lam yakun lahu malun ghairu, fadaa bihi nabii sallam faqala man yashtarihi, Mtume akamwita huyo akasema nani atamnunua mtumwa huyu? Fashtarahu Naimu ibn Abdullah, Naimu ibn Abdullah akamnunua radhiallahu anhu, ibn Tihami au nuni ibn Nihami au Tay wenye subulu salam, Tay au nuni ibn Nahami bi 800 dirham, kamnunua ule mtumwa kwa 800 dirhamu 800. Fadafa'aha ilayhi, akachukua Mtume sana akampa mwenyewe yule Abu Madhkur, ndio huyo rajul min al-ansari, ndio alikuwa ndio sayyid yule. Dirham 800 akapata, waya takufaa hizo. Zada al-Ismaili katika wapokezi na yeye kazidisha wa alaihi denu, yule mtu alikuwa na deni, kumbe maskini alikuwa na deni. Haya, hadithi imekwisha hapo. Anasema fi kul hadith jawazu bai'il mudabbari, jawazu bai'il mudabbari, inajuzu kumuuza mtumwa aliyelindikizwa, aliyewekwa na bwana wake kwamba mimi nikifa fa anta hurun, idha mitu anta hurun, mimi nikifa, idha mitu, mimi nitakapokufa, fa anta hurun, wewe utakuwa uko huru. Mtumwa kama huyu vipi, unafaa kuuza? Inafaa kwa hadithi kama hii uliomlindikiza, mudabbar mtumwa huyu ndio inaonyesha jawazu bai'il mudabbari kabla mauti sayyidihi, najuzu kumuuza mtumwa aliyelindikizwa kabla ya kufa bwana wake. Sawa. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa jamaa, ni kauli za hawa waliotajwa hapa rahimahumullah. Wa sharata Ahmad fi dhalika, Imam Ahmad yake kasharti anasema an yakuna ala sayyidi dainun, kwamba huyu bwana lazima awe na deni ndio aweze kumuuza. Kama ana deni, na maana hawezi kumuuza, baada mshamlindikiza amwache tena mpaka akifa mtumwa atakuwa yuko huru. Awe naye yule mtumwa, akifa bwana mtumwa atakuwa yuko huru, hawezi tena kusema nataka kumuuza, nataka kumgawa, hawezi. Kama thabata dhalika fi hadha alhadith, kama ilivyothibiti katika hadithi kwamba ni kwa deni, fi riwayati an-Nasai, katika riwaya ya Imam an-Nasai. Waqala Abu Hanifa wa atba'u, Imam Abu Hanifa rahimahumullah na wafuasi wake anasema la yajuzu bay, haijuzu kumuuza illa isipokuwa yakuna mudabbaran tadbiran muqayyada, akiwa amelindikizwa kulindikizwa kwenyewe kulofunganishwa. Ka an yakuna qala, kama mfano kula akasema yule jamaa, in mitu, nikifa, min maradhi hadha, kutokana na maradhi haya nilionayo sasa, fa anta hurrun, wewe ndio uko huru mathalan. Fahadha yuba, mtumwa huyu hapa anaweza kumuuza.
Akiweka taaliki kama hivi, akifunganisha kaidi kama hii kwamba mimi nikifa katika maradhi yangu haya, wewe uko huru. Vipi hapa anaweza kuuza kwa kauli ya kina Abu Hanifa na waatbahu. Narudi tena, waqala Abu Hanifa wa atbahu, Imamu Abu Hanifa na wafuasi wake rahimahumullah wamesema la yajuzu albay'u, haijuzu kumuuza mtumwa aliyelindikizwa. Mtu bwana anamwambia mimi wewe nimekulindikiza, nikifa wewe uko huru, haijuzu kumuuza, lakini illa isipokuwa, ndio Imam Abu Hanifa na wafuasi wake, illa isipokuwa an yakuna mudabbaran tadbira muqayyada, awe ni mtumwa aliyelindikizwa, kulindikizwa mwenyewe kuliofunganishwa. Kaan yakuna, kama kuwa hivi mfano, qala, akasema huyu sayyid, in mitu, nikifa, min maradhi hadha, kutokana na maradhi haya yangu alionayo, fa anta huru, wewe uko huru. Mathalan, kwa mfano kama hivyo, fa hadha yubahu, mtumwa kama huyu unaweza kumuuza. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Malik, sasa tusikize kauli ya Imam Malik rahimahullah, yajuzu bai'uhu inda al-maut, inajuzu kumuuza baada ya kufa. Hey, pia baada ya kufa unaweza kumuuza, kuna khilafu hizo. Wala yajuzu fi hali al-haya, haijuzu kumuuza wakati wa hai. Ina maana baada ya kuuza, baada ya kufa nani watauza? Warithi watauza. Yule ndio kashakufa, sio sayyid. Tupo lakini wakati mwingine unaweza kuwa unasema kumbe watu wako mbali, unafikiria haya mambo tunaona wengine
طيب.
Ustadhi, samahani hapo, hii kulindikizwa ni kama mfano kumwandikia hivi, kuandika kama mkataba na yeye, ni mfano kama huu Kiswahili
wanakuwa naam. Kulindikizwa ni Kiswahili kama wewe kumwambia mtumwa wako nikifa wewe uko huru, ndio maana kulindikizwa.
kwa maandishi au hivi vitu, hata kama iko na
Hata akitamka tu. Zamani walikuwa wana maandishi mmoja mmoja ndio alikuwa akiandika hivi tu basi, patikana na ushahidi basi, nikiandika basi ndio itakuwa fika mwaminifu. Haya, kwa hivyo Imam Malik anasema wala yajuzu fi hali hayat, haijuzu kumuuza wakati wa hai. Wa nuqila anhu qawlun akhar, imepokewa kwake kauli nyingine, mithlu qawli al-Imam Ahmad, mfano kauli Imam Ahmad fi ishtirati an yakuna al-maliku madinan lijawazi bay, katika sharti kwamba ana kauli nyingine Imam Malik anaweza akamuuza ikiwa ule saidi ana deni, kama kauli Imam Ahmad. Alafu akasema katika faida pia ya fiqh inatufahamisha hadithi hii, jawazu tawalli al-imam al-bay' an al-malik, inajuzu kutawalia bei imamu. Mtume sana mkatawalia yeye bei hapa tumesikia kauza yeye, kamnuona huyo maskini, kamlindikiza mtumwa wake, na yeye mwenyewe kumbe hana chochote. Sema bwana njoo, naye atamnunua mtumwa huyo. Akauzwa mtumwa kwa dirhamu 800, akampa pesa zake. Kama alikuwa na deni akalipa deni, kama alikuwa hana deni kwa ile alipokea mwanzo na matini ilivyo, ili mradi mtawala anaweza kuingia kuuza yeye, sawa bidhaa ya raia wake, nayo nafasi hiyo kiongozi. Alafu pia inatufahamisha hadithi hii man'ul muflis min tasarrufi fi malihi, kumzuia muflis aliye na kusarifu katika mali yake. Shasarifika Tazuiliwa, ndio hiyo hajuru, mahjuru itakuwa mahjuru alayhi.
طيب.
Mashru'iyatu tadbir, pia hadithi inatuonyesha kwamba tadbiri imo ndani ya Uislamu. Mtu kama alikuwa na mtumwa akamlindikiza akamwambia mimi nikifa wewe utakuwa huru, unaweza kufanya hivyo. Hadithi imekwisha hapo. Wa an Maimuna, hadithi tukana na Maimuna bintu al-Harith, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anha wa ardaha, zawji nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna fa'arata, hakika panya, mnyama huyu mdudu panya.
الله
Yaka kuna mtu mwingine anafikiri panya, kuna tumesema kuna watu wanaitwa panya, mtu akafikiria huyo mtu panya huyu mdudu sasa huyo. Waqa'at fi samnin, ameingia ndani ya samli. Samnin ndio inaitwa samli kwa Kiarabu Sisi tunasema samli, si ndio? Fi samni, kaingia ndani ya samli, famata fihi, akafa ule panya ndani ya samli. Na samli ni kitu kigumu, mujamad, sio kama maji maji. Fasuila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa anha, tukana huyo panya. Faqal, Mtume sallallahu akasema alquha, mtupeni, wama haulaha, Na kile kilichokuwa pembezoni mwake yule panya katika ile samli, kafa kaingia ndani ya debe la samli, kafa panya ndani mle. Sasa ile sehemu iliyokuwa imepakana na ule panya yule, iliyoshikana na ile samli iliyokushikana na ule panya itatolewa ile, kwa sababu itakuwa imenajisika, itupwe. Kwa hiyo wama haulaha, yani ile mzunguko ile panya sehemu ile. Wakuluhu, hiki kilichobakia kuleni. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Bukhari. Wa zada Ahmad an-Nasa'i fi samnin jamidin. Imam riwaya Imam Ahmad na Imam Nasai wamezidisha katika samli ilikuwa jamid, ilikuwa imeshikana ile ngumu, sio ile iko maji maji ile tupere tupere ile.
طيب Ishikana.
Wa an Maimuna zawji nabii sallallahu alayhi wasallam, natokana maana huyu Maimuna mke wa Mtume sallam radhiallahu anha, anna farata, hakika panya, waqat fi samnin, ameingia ndani ya samli, matat fihi, akafa. Fasuila nabii sallallahu alayhi wasallam, kaulizwa Mtume sallam, faqala, akasema alquha, mtupeni huyo panya, wama haulaha, na kile kitu kwa pembezoni mwake yule panya, wakuluhu, hiyo samli iliyobakia hiyo kuleni. Fahamu hii samli kama kitoweo kwa Arabu. Maana Mtume akatumia lugha kuleni. Fahamu kama mafuta ya zeti yale pia ni chakula kitoweo kwao, kwa hivyo anatumia lugha kuleni. Anasema hadithi nasemaje ile? Kulu zaita wadahinu bihi, kuleni hii zaiti zetu zaituni, wadahinu bihi, na mujipakae mwilini, fa innahu min shajaratin mubarakatin, hakika inatokana na mti uliobarikiwa mzaituni. Haya, rawahu al-Bukhari wa zada Ahmad wa Nasai fi ismi jami. Dalla amruhu sallallahu alayhi wasallam, imejulisha amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam biilqai ma haulaha, kutupa kile kilichokuwa pembezoni mwake ile panya yule katika ile samli aliyokushikana nayo. Wa huwa ma la masathu min samli, kile ambacho ameshikana nacho ile panya katika ile samli. Ala najasati almaitati, kwamba iko katika najisi ya huyu maiti. Yana murada bima haulaha ma laqaha, kile ambacho amekutana nacho ile mnyama yule panya kagusa katika ile samli. Haya, sasa panaweza kaingia mtu na waka sasa hapa na wasiwasi. Sasa mashekhe nao walipoingia wanasema qala al-musannif fi Fath al-Bari al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, mwenye Ibn Marami, yeye ndio aliyosherehesha Sahih Bukhari, anasema lam yati fi tariqi sahihatin tahdidun ma yulqa, haikuja katika njia iliyokuwa sahihi kabisa kuweka hadi ya kile kinachotupwa, kwamba huyu panya akakusana samli, nenda ndani nchi moja, kila upande uzunguke nchi moja, au nenda mbele kiasi kiganja kimoja hichi, maana ushaingia waka sasa hapo. Haikuja hiyo hadithi. Lakini akhraja Ibn Abi Shayba, huyu Ibn Abi Shayba min mursali Ata, katika hadithi mursal za Ata, an yakuna qadru al-kaf, kiasi kiganja, kiasi kiganja hivi bavuni kwake kote uende kama kiganja hivi, utatoa samli nyingi. Mfanya biashara atakubali wapi hapo? Hey, au mtu ndio samli yake mle na kopo samli ghali siku hizi. Kikopo kimoja tu sijui kile kidogo kile unauzwa sijui 6,000 sijui kiasi gani, al-asili ile. Sasa tena panya ingie, tuseme kipanya kidogo sha. Kama kile kipanya kidogo kiganja kizima, basi kikopo chote kitupe. Zina maelezo mengi na hadithi, wakati siku hizi umekuwa mfupi. Basi humu anasema haya, kaitaja hiyo hadithi kwamba ule yale masafa ya kuondoshwa kile sehemu iliyopakana na ule mdudu ule panya alioingia ndani ya samli. Je, ile samli ilikuwa pembeni itolee kiasi gani? Kuna riwaya nyingine mursal, lakini hadithi mursal inakuwa haina nguvu. Wa mursalun minhu sahabi saqat, hadithi mursal ile ambayo sahaba kapomoka. Wa qul gharibu ma rawa rawi faqat, nasema hadithi gharib ile aliyopokea rawi mmoja tu. Sasa hii inakuwa kapomoka sahaba, ndio hadithi mursal. Kwa hivyo huwa haina nguvu. Au kwa ufupi haikutajwa sasa kiwango gani, lakini wewe mwenyewe mwenye macho utaona. Itizame ile samli ilivyokuwa ngumu na yule panya kaingia namna gani. Ikiwa imelainika kazi kwako tena, usijidanganye nafsi yako.
Na kwa wafanyabiashara yuko mmoja na anasahilinia, akataja Imam Haddad radhiallahu anhu, wanafanya akataja ili kujiepusha na shubha, ana madele mengi madumu yale ya mafuta, kaingia panya ndani ya dumu moja. Sasa watu hao wacha Mungu, kamwaga madumu yote yale, anasema sija nikauzia watu mimi mna najisi mimi. Sisi tutakubali wapi? Sisi tutamtoa tu yule pembeni basi, tanusa hivi, harufu ipo ipo, nifanye nini? Niachanganye na mafuta mengine, niasuke suke, niatikise tikise mpaka harufu ipotee, basi tuendelee na bei. Amwaga madele yote, madumu yote kamwaga mafuta, kwa sababu kuingia panya kwenye dumu moja tu. Sema kaingia humo kati ya manyoya yake, kaingia humo katoka. Haya, watu wajiepusha na shubha. Hadithi hii imekwisha hapo bwana. Sasa tutazame huku, anatuambia nini? Anasema hadha alhadithu aslun kabir, hadithi hii ina asili kubwa fi hukmi almaiati, katika hukumu ya vitu vya maji maji, vitu vya maji maji kama asali, samli, nini chengine, maziwa, marhaba, vitu kama hivyo, juisi au almai. Anasema kasamni, kama samli, au almai, au maji, idha waqat fi najasa, ikiingia ndani yake najisi, wana najasa tena kwamba najisi la tuathir fi jamii almai, almai la tuathir fi jamii almai, haiathiri katika kitu cha maji maji kilichokuwa kama hivyo. Asali iko nzito, asali tunajua sote asali, kaingia mende kafa pale juu, au mjusi, chote ile sehemu ambayo yote ukambeba yule mdudu, ukatia kijiko cha kikubwa, chota kijiko kubwa kile kwa pembeni pale, ukambeba yeye na pembezoni mwake kwa nje. Ukiona hapana, labda hii sehemu ya juu juu imefanya sehemu ya rudi kati, piga kijiko cha pili, potelea mbali, chupa ipungue japo nusu, lakini utakuwa unayo hakika kwamba umefuata hadithi na utakuwa huna wasiwasi, wala usijitie tena wasiwasi. Fanya vile ulivyojaliwa, toa basi, lakini usifanye ujanja basi. Tayeb. Lakini walakini biqadri muayyan, kwa kiasi cha kile kitu kilichokuwa kilichoainishwa kutolewa mtu atoe. Anasema alquha wa ma haulaha, tupeni na ile iliyokuwa pembeni yake. Ay alquha wa shay'an min as-samni mimma haulaha, tupeni ule panya na ile sehemu iliyokuwa pembezoni mwake. Wa ila ikiwa basi katika hiyo sehemu sio ile pembezoni mwake, fa jamiu samni huwa hauluha, samli yote itakuwa iko pembezoni mwa ule panya, lakini tupa ile ile kwa pembeni iliyoshikana na ule panya, toa nje basi. Wakuluhu, yani ay bisamni albaki, kuleni hiyo samli iliyobaki, kama jaa fi riwayatin ukhra, wakulu samnakum, kuleni hiyo samli yenu. Jamidi, samli kavu, la yusabu min wi'ai inda imalati bali yabqa ala shakli, samli kwa kavu iko ngumu ile. Anasema fi kul hadithi najasatul farati idha matat, unajisi wa panya yule akifa, na pia manyoya yake yakitoka anakuwa najisi yale, kama manyoya ya punda pia najisi, nyama zoliwa manyoya yake yanakuwa najisi. Ikhtilafu hukmu alma'i anil jamidi idha waqat fihi najasat, kuna ikhtilafu hapa katika vitu vya maji maji kwa kiko kigumu kama samli ilikuwa ambayo imeshikana na ilikuwa samli ishapikwa sasa iko maji, ikiingia najisi ile kwa maji maji kabisa hii isha najisika yote, haina namna. Lakini ile kwa ngumu jamani, ile utamtoa ile najisi utaitoa, na sehemu ile kwa imezungukia pembeni ile najisi utaitoa nje, ile baki utaitumia. Inaonyesha kwamba kuna ikhtilafu katika hadithi nini, samli kwa maji maji na samli kwa mujamadi kwa ngumu ngumu. Alafu akasema najasatul ma'i kulli, kunajisisha kitu cha maji maji chote, bimulaqati najasati, kwa kukutana na najisi, au hululiha fihi, au kwa kuingia ile najisi ndani ya ile kitu cha maji maji. Ala madhhabi aljumhur, jumhur ulama wanasema hivi. Wa khalafa fi dhalika al-Auza'i wa Zuhri, wawili hao rahimahumullah wamesema hapana.
Hainajisiki, atatoa tu labda. Hey, mtihani. Pia hadithi inatufahamisha najasatu baadhi samni idha kana jamidan, itanajisika baadhi ya samli ikiwa ile samli ni ngumu, eh? Sio najisi nini samli yote itanajisika, baadhi ile iliyoshikana na ule na ile najisi, kwa nini kaingia panya au kimeingia kishonde cha panya au mjusi kafia ndani pale. Tayib, la kullu, lakini sio yote. Tayib, alafu asema wujubu nasi najasati mimma halat fihi, ni wajibu kuitoa najisi kwa kile sehemu ambayo najisi ile imeingia ndani ya sehemu kama hiyo. Ikiwa ni kitu kikavu kigumu utatoa, ikiwa kitu cha maji maji kabisa basi kisharibika yote hiyo, haina namna kutoharisha. Faida, tunasema faida, dalla alhadithi, imejulisha hadithi ala annahu la yuntafau biduhni almutanajisi, hayapatikani manufaa kwa mafuta yaliyonajisika fi shay'in, katika kitu chochote, min almanafi, katika manufaa, biqauli, kwa neno lake Mtume sallam, alquha wa ma haulaha, illa isipokuwa annahu taqaddama fi dhalika albahth wa annahu yuntafau bihi inda alba'd, patikana manufaa kwa baadhi, fi ghairi alakli, lakini sio katika kula, waduhni liladami, na kujipaka mwanadamu, fayusajjaru bihi tanur, mafuta yale yaliokuwa yamenajisika, umesema anaweza kuwashiwa tanur, wayudhau bihi almisbah, kafanyiwa kama ndio taa ikanatoa mwangaza kwa mafuta yale yanajisika. Nyuma tumesoma hadithi kule, si ndio? Haya, rawi alhadithi Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya radhiallahu anha zawju nabii sallallahu alayhi wasallam, qila kana ismuha Barra, pamesema jina lake walikuwa anaitwa Barra. Fasamaha nabii sallallahu alayhi wasallam Maimuna, Mtume akambadilisha akamuita Maimuna radhiallahu anha. Tufiati bisaraf, amekufa pahala hapo panaitwa Saraf, fil makani alladhi bana biha Rasul sallam, pahala ambapo Mtume sallam mtu amejenga, kwa lugha shekhe wetu amefanya ujenzi na huyu Maimuna sehemu hiyo, ameingia naye ndani, umefahamu eh? Ameingia naye ndani sehemu hiyo, hapo pahala panaitwa nini? Saraf. Wa huwa baina Makka wal Madina, pahala hapo katikati baina mji wa Makka na Madina. Wa kanat alwafatu sanata 51, ilikuwa kufa kwake mwana huyu radhiallahu anha mwaka wa 51 Hijiria. Waqad rawa hadithuha saba, wale watu saba wamepokea hadithi kwake, Imam Bukhari, Imam Muslim, Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, pokea kwake hadithi watu saba. Alafu rawa anha ibn ukhtiha Abdullah bin Abbas. Naona Abdullah bin Abbas khalati yake huyu, amepokea kwake pia. Wa ibn akhiha Abdurrahman ibn Saibi, huyu Maimuna ndugu yake anaitwa ndugu yake wa kiume, na ndugu yake huyo ndugu yake na mwanae anaitwa Abdurrahman ibn Saib, amepokea kwake. Wa ibn ukhtiha, na mtoto wa ukhti yake anaitwa Abdullah bin Shaddad, wa Yazid al-Asam, wa maulayaha Ata wa Suleiman ibna Yasar, watoto wa Yasar, wa ghairu, wengi wamepokea kwake bwana, nilikuwa na ilmu naye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.